Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Wahenga walisema kuwa uyaone sio kuona tu maghorofa, ni kuona vitu kama hivi pia, vitu ambavyo watu wengi walihisi huenda haviwezekani kabisa. Unaambiwa hii ni new couple in town kati ya Harmonize pamoja na Kajala Masanja. Ebane, Kajala pamoja na Harmonize, watu wengi hawakufikiria kabisa wala hawakuwahi kutegemea kabisa kama one day hii itakuja kuwa new couple in town. Kwa taarifa za chini chini zinadai hivyo kwamba Kajala pamoja na Harmonize right now wako ndani ya huba zito, kila mmoja sikii, yani kama bahari, kila mmoja amezama, hajaacha hata kichwa wala hajaacha hata ukucha. Harmonize kazama pamoja na Kajala pia kazama kwenye bahari yao ya mapenzi. Hakuna ambaye ameacha kakichwa anamtegea mwenzake. Unaambiwa wote wanapendana, wameshibana mpaka wameanza kufanana. Angalia tu vizuri sura ya Kajala sasa hivi na iangalie vizuri sura ya Harmonize, wameanza kama kuna kaufanano fulani hivi. Ni taarifa kutoka kwa wataalamu wa mambo, wanadai kwamba sasa hivi wako kwenye mahusiano ya kimapenzi, na nisiwadanganye, yani ili jambo lingecheleweshwa kidogo kuwekwa wazi, mimi ningeliweka wazi mwenyewe, maana aliyeongea ni Wema Isaac Sepetu pia baada ya kuulizwa na wataalamu wa mambo kwenye kipindi cha ICU. Hiki ni kipindi ambacho waga kinahostiwa na watu watatu, kuna Kamanda Mzee Mkavu, Juma Lokole pamoja na Maimartha. Wakamuuliza Wema Isaac Sepetu kuhusiana na hilo swala la Harmonize kudate na Kajala right now. Kumbuka Wema Sepetu na Kajala sasa hivi zinaiva, so walimuuliza wakidhani huenda anaweza kuwa na taarifa rasmi za Kajala kutoka na Harmonize. Na Wema kuwa mchoyo akadai kwamba alipigiwa simu na Wolper. Taarifa hizo zilimfikia Wolper, na as you know Wolper pia umbea ni suna kwake, akamnyokea hewani Wema Isaac Sepetu na wakaanza kuchonga kuhusiana na hilo jambo la Kajala kutoka na Harmonize. Naomba ninukuu kabla sijakuwekea sauti yake hapa. Jackie alinipigia simu na mimi alivyonipigia Jackie mzee mwenzangu, tunaongea vitu vingi sana. Wakaanza kuongea hayo mambo ya Kajala kutoka na Harmonize, na taarifa hizo nisikudanganye zina ukweli asilimia kadhaa. Hebu msikilize hapa.
Tuweke umadam pembeni, tuvae sasa wote umadaktari. Hebu tuwaelezee, umefurahishwa na kitendo cha Kajala kutembea na Harmonize?
Jackie alinipigia simu na Jackie mimi aliponipigia simu, mimi Jackie mzee mwenzangu, tunaongea vitu vingi.
Kajala huyu huyu tena alikwishawahi kutajwa na Diamond Platnumz. Kajala huyu huyu tena.
Kajala huyo huyo.
Kwa hiyo.
So mtu ambaye ametudokeza taarifa hizo ni Wema Isaac Sepetu, lakini hizi taarifa naomba nikwambie ukweli tu, mimi nilikuwa nazo muda kidogo kuanzia ile siku ya Ushamba Party. Hizo taarifa nikazipata pale. Wangechelewa kidogo tu mimi ningeamwaga. As you know, kifua changu kidogo ni chujio. Yani mimi usije ukaniambia siri ukahisi huenda naweza kukaa nayo miaka na miaka. Ukiniambia siri basi umejila, muda wowote ule inaweza kutoka. Kifua changu ni chujio, hakikai kabisa na vitu. Yani ukiniambia kitu baada ya muda kidogo lazima tutakitoa. So ili jambo pia nisiwadanganya, ilikuwa limenibana kooni, ilikuwa limenibana hapa. Yani as soon as possible wangechelewesha kidogo tu basi mimi ningeasaula mambo na kila kitu kingekuwa hadharani. So kuna hizo taarifa kwamba Kajala Masanja ana date na Harmonize, lakini mpaka sasa taarifa hizo hazijathibitishwa na wahusika. Nadhani wanasubiria muda muafaka wa kuweka taarifa hizo wazi. Kwenye ile Ushamba Party ya Harmonize nilimuona Kajala pale, alafu alikuwa karibu na watu wa karibu wa Harmonize. Nikaanza kujiuliza kuna kitu gani hapa kinaendelea. Mimi ni mtaalamu wa mambo, lakini kumbe kuna wataalamu wa mambo zaidi yangu. Nilikuwa sijapata taarifa za Kajala pamoja na Harmonize. Nikashangaa Kajala anakuwa karibu sana na watu wa karibu na Harmonize. So maswali mengi yakaanza kunijia kichwani, nikahisi huenda naye amesaini Konde Gang au ni video vixen kwenye hiyo ngoma ya Ushamba. Kumbe bana ndiye mama mjengo. Nitawaambia historia fupi ya Kajala na umaarufu ameupataje pataje, maana kuna baadhi ya watu wanahisi huenda ametokea tu mara buu. Kajala amepitia mambo mengi sana kwenye hiki kiwanda cha Entertainment. Ile siku bana, naomba nikuambie posti ya kwanza aliposti ilikuwa ni picha ambayo inamuonyesha akiwa kwenye party ya ushamba pale kwenye ile red carpet, alafu akaandika caption ifuatayo. Aliweka hashtag about last night ushamba night party, akamtag pale Noel kwamba amehusika kwenye mavazi yake hayo, alafu akasema kwamba thank you guys, maana sio kwa heka heka zile. Kwenye sehemu ya comments nikajaribu kupitia maoni mawili matatu, nikakutana na baadhi ya watu walikuwa wameshastukia mchezo tayari kwamba Harmonize ana date na Kajala. Naomba nianze kusoma maoni ya watu kadhaa, halafu uone kuna baadhi ya watu walishtukia mchezo mapema. Hawa ni wataalamu wa mambo waliobobea. Msanii wa Konde Gang Ibra alikuja na kuweka emoji za moto. Jiulize, yani wasanii wote wa Konde Gang wamekuja hapo kucomment. Ibra alikuja na kuweka emoji za moto, alafu Aunty Ezekiel akaweka emoji ya kopa. Country Wizzy akamuita mama, akamuita Kajala mama kwamba ndiye mama wa Konde Gang, jiongeze. Alafu Tabu Mtingita, Makopa Kopa na watu wengine kadha wa kadha. Alafu huyu anaitwa Dash alikuja na kusema kwamba sawa Mrs Konde Boy. So huyu alishtukia mchezo mapema kabisa, ya kuhitaji maswali mengi, alishtukia mchezo mapema, alafu alikuwa ameshajua what's going on. Mwingine anaitwa Brenda Agostino alikuja na kusema like mama like daughter. Hati D alikuja na kusema kwamba Mrs Konde Boy. So naye pia alikuwa anajua kitu gani hasa kinaendelea. Jamani, hizo ndo taarifa ambazo right now zina trend sana mitandaoni. Kajala Masanja au Kajala Frida anajiita hivyo huko Instagram, kutoka au kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Harmonize. Naomba nikunongoneze, unajua siku ile ya Ushamba Party ilikuwa ni birthday pia ya SARAH, lakini maajabu ni kwamba SARAH bana hakuwepo pale kwenye Ushamba Party. Alikuja kuja dakika za mwisho akiwa tungi kidogo, akaanza kuletaleta fujo mbili tatu, ila usimnongoneze mwingine, akaanza kuleta fujo mbili tatu pale. So design fulani kama alishindwa kuvumilia hivi na hasira zikamjaa, akaona kama amepotezewa muda, sijui kitu gani. Maana inavyoonekana Harmonize na SARAH walikuwa wamekwisha agana. That's why hata Harmonize alivyomposti SARAH kilikuwa sio kitu kigeni sana kwa SARAH. SARAH alikuja na kumwambia na kutakia maisha mema pia na wewe. Alimpost na kumwambia kwamba thank you Queen for 4 years, kwamba asante sana Queen kwa kuwa nami kwa miaka 4. Akamwambia enjoy your day na kutakia kila laheri kwenye ndoto zako kubwa. Akamtag SARAH na SARAH akaja kumwambia asante sana King, nawe pia all the best in your life. Asante sana King, nawe pia na kutakia kila jema au makubwa katika maisha yako. Thank you for everything, asante kwa kila kitu. So design fulani kama waliagana usiku ule. SARAH baada ya kuibuka pale majira fulani hivi ya usiku na kuanza kuleta varangati, watu wengi wakajua kabisa kuna kitu hapa kinaendelea, japo ni vitu ambavyo huwezi ukaviweka public na vitu kama hivyo, lakini SARAH aliibuka pale japo ilikuwa late sana na kuanza kuleta varangati. Hajakubaliana bado na matokeo na anaendelea kurusha vijembe kwenye ukurasa wake wa Instagram, na hivi karibuni alitangaza kufanya press conference na waandishi wa habari, so huenda hajakubaliana na matokeo, that's why. Kuna posti moja pia nikaona Alice Kela, huyu ni mpenzi wake Jose wa Mipango, mtu wa karibu sana na Harmonize, ni mmoja kati ya viongozi pale Konde Gang, akaposti picha akiwa yeye pamoja na Kajala na Dora na watu wengine, alafu akaandika washamba ushambani. Hawa wengine ni team Konde Gang. Kajala nikaanza kujiuliza amefuata nini hapo, kumbe bana ndio hivyo tena. Anatoka kimapenzi na Harmonize. Kama ulikuwa ufahamu inabidi ulijue hilo. Hey. Kwa wale ambao mfahamu vizuri Kajala, Kajala ni msanii wa maigizo maarufu kutoka hapa East Africa. Alijipatia umaarufu mkubwa baada ya kushirikishwa na marehemu Steven Charles Kanumba kwenye baadhi ya movie zake. Alitokea kwenye movie kama Kijiji cha Tambua Haki, lakini pia kwenye movie ya Devil Kingdom, The Devil Kingdom ya Steven Charles Kanumba. Marehemu Steven Charles Kanumba alitokea pale. Umaarufu wake ukawa mkubwa zaidi, Kajala Masanja, na alishawahi kupata maswaibu ya hapa na pale, kwenda jela na vitu kama hivyo. Wema Isaac Sepetu akamtoa, ikasemekana kwamba wamechukuliana bwana. Wema Sepetu akasema kwamba hawezi kabisa kumsamehe Kajala, lakini hivi karibuni wamesameheana, na wataalamu wa mambo kumuuliza Wema swali kama hilo walihisi huenda wameshadokezana tayari. Kumbe Wema taarifa amezipata kwa Jack Wolper. Alishawahi kushinda pia kama mwigizaji bora wa kike hapa nchini Tanzania kwenye tuzo za EATV Awards mwaka 2016. Amezaliwa tarehe 22 ya mwezi Julai miaka hiyo, ni muhenga Kidogo. Kajala alishawahi kutajwa pia kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz enzi hizo. So Harmonize anapita sehemu ambazo jamaa pia kapita kwa Wolper, amepita kasoro kwa SARAH tu, kwa Kajala pia amepita. Kajala iliwahi kusemekana kwamba alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Diamond Platnumz, lakini pia alishawahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na jamaa mmoja anaitwa Faraji Chambo na watu wengine kadha wa kadha. Wewe unaonaje hii couple? Je, inapendeza, inafaa kuwa couple au basi chenga chenga? Hebu drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Jina langu naitwa Middlesimba, till the next time.